Wa Taifa ametuachia nasaha inayosema kwamba Watanzania hatuwezi kutatua matatizo yetu kwa kujidanganya hayapo. Narejea kwa umuhimu wa pekee. Watanzania hatuwezi kutatua matatizo yetu kwa kujidanganya hayapo au kwa kutumia mbiu za falsafa za kuyafubaza, lakini yapo. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipiga msumali akasema, Watanzania sio wajinga. Watanzania wanaweza wakakaa kimya, lakini wewe unayeongea wanakupa jina kubwa jinga. Watanzania wanaweza wakakaa kimya, lakini wewe mtu mzima au kiongozi unayeongea wakakupachika jina la utani ukaitwa kubwa jinga. Kwa nini nimesema maneno haya? Maneno haya najua hayana radha tamu, lakini kama una ugonjwa wa malaria huwezi ukaondoa ugonjwa wa malaria kwa radha tamu ya machungwa, lazima utumie radha chungu ya kwinini ndipo itatoka malaria. Mie bado mdogo kwa mzee Butiku, lakini na mie nimesonga, niko alasili. Nina deni la kumtendea haki Mwenyezi Mungu ambaye mpaka leo ananijalia umri huu na ananijalia siha bora, ananipa afya, ananipa kauli, ananipa pumzi, nitimize wajibu wangu alionilelea, akanikuza, akaniambia ninakupa hekma kwa sababu hakuna chuo kinachofundisha hekma, nakupa busara kwa sababu hakuna chuo kinachofundisha busara. Nenda katende haki. Na akanihusia, heri kujikwaa kidole kuliko kujikwaa ulimi. Kwa hiyo viongozi wote na viongozi wenzangu, popote tulipo, tujitahadhari na hatari ya kujikwaa ulimi ukawa wewe ni mafuta ya taa kwenye moto, ukachochea moto ukalipuka, ukatengeneza janga. Huwezi ukapata amani kama hakuna haki. Mapinduzi matukufu ya Zanzibar yalisababishwa na dhulma, hapakuwa na haki. Volkano likalipuka chini ya jemedari hodari mzalendo aliyelelewa na akatunzwa na Mwenyezi Mungu, akaambiwa kaokoe waja wangu. Mapinduzi matukufu yakatendeka, haki kazaliwa, wakakomboleka watu ambao walikuwa hawana haki. Dumisheni mahubiri ya haki, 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 kwa sababu ukiwa na haki una thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Uchaguzi uwe wa uwazi, uwe na ukweli, uwe na haki na uwe na usawa, ili tukamilishe dhamira njema ya Mheshimiwa Rais aliyoitangaza kitaifa na kimataifa. Lakini usione chaelea kimeundwa. Usione chaelea kimeundwa. Wako watu wanatafuta kiki, wanaojipendekeza, wanafiki wasiokuwa na udhu katika matendo yao, halafu wanasema mimi mzalendo. Uzalendo gani wa jehanamu? Kongamano hili limetukutanisha na litakalo Mwenyezi Mungu ndilo linamfika binadamu. Mwenyezi Mungu kasema patakuwa na kongamano. Mwenyekiti wa baraza utapata fursa, kakemee maovu na sifia mema. Na ikumbusha TAMISEMI. Kumbukeni uchaguzi wa serikali za mitaa ulichafua taswira ya Tanzania na ulimchafua rais wetu.
Palikuwa na watu waliotenda maovu ya kutafsiri, wanatafuta tafsiri kwamba ni wazalendo na ndingao kinga kwa ya upendo mkubwa kwa Rais Magufuli. Niacheni uongo huo. Rais Magufuli si mnafiki na hana huruka ya unafiki. Rais Magufuli anapenda ukweli, ndio huruka na silka yake. Tendeni mema ya kujenga historia ya Rais Magufuli. Tendeni mema ya kujenga legacy, urathi atakaouacha baada ya miaka 10, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. We DC unasababisha taswira potofu. Na nyie ndugu zangu wana CCM, mkikaa kimya inakuwa kama mmewatuma. Baba akiona mwanae anamtukana mtu mbele yake barazani, baba akikaa kimya maana yake mtoto wake kamtuma kumtukana jirani. Maneno yangu sio radha, hayana radha tamu ya machungwa. Radha yangu ya maneno ni kwinini nitoe malaria. Nimeona niyaseme haya na nitende haki kwa Mwenyezi Mungu. Nisipotenda haki kwa Mwenyezi Mungu aliyenipa umri mpaka leo wa miaka 70, nitakuwa namkalifisha nafsi kijana anayetegemea apate kisomo kutoka kwa mtu mzima anaitwa isiyokongwe haivushi. Ndugu zangu, kila upendacho wewe Mwajuma si lazima kipende. Ndio maana akasema kipendacho roho ni dawa, chongwe inaitwa unaweza kaita kengeza. Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi ni ushindanishaji nguvu za hoja, na mfumo wa vyama vingi ni kazi ya udobi wa kung'arisha ustawi na maendeleo ya wananchi. Mfumo wa vyama vingi ni kushindanisha dawa, dawa ya kuondoa maumivu kama ilivyo Panado, kuna Olfeni, kuna Salimia, kuna Kafeno, kuna Aspro. Kwa hiyo ndio maana ya mfumo wa vyama vingi. Na uchaguzi unapofika tunakwenda kuuza ubora wa dawa, kama ambavyo wanashindanisha Nissan mpya na VX8 inavyokwenda kushindanishwa. Wanaposhindanisha magari, ubora wa magari hawatukani wateja. Na sie wanasiasa, naomba niwakumbushe tu, tukashindanisheni utamu wa nguvu za hoja, tukashindanishe utamu wa nguvu za hoja. Lakini na nyinyi serikali, wanasheria wana lugha zao, madaktari wana lugha zao, na wanasiasa tuna falsafa na tuna lugha zetu. Kitoweo bila chumvi hakuna kionjo. Kitoweo bila chumvi hakuna kionjo. Na ukitia pilipili manga kwenye biriani inalika, ina ladha tamu. Na wanasiasa tuna vionjo vyetu. Ninaambiwa muda, lakini mgonjwa akienda kwa daktari anapewa muda ajieleze hadi amalize maumivu yake. Kwa hiyo na aliye na subra yuko na Mwenyezi Mungu. Utasikia lini nisipoongea leo? Kwa hiyo ninaomba msione falsafa na mbiu za kisiasa ni mchezo wa karata, mzungu wa pili kwa mzungu wa tatu, mzungu wa tatu kwa mzungu wa nne. Turufu za kisiasa isibadilishwe tafsiri kwa matakwa yako. Huwezi daktari tafsiri yako kaibadilisha ukaita hasi kwa sababu we mwanasheria. Wanasiasa ninasema tuwe na lugha za staha, tukitumia mbiu zetu, falsafa, vijembe. Hata kwenye kanga kuna vijembe, ni masomo. Tusigeuze kila atakalosema mwanasiasa kwamba ni uchochezi. Nini maana ya uchochezi? Kwa mwanasiasa tunakwenda kushindanisha kauli mbiu zetu, na kuna vijembe. Ni nani, chama gani ambacho hakitumii vijembe? Chama gani? Semeni katika vyama 19. CCM ana vijembe. Marehemu Komba, Mungu amweke mahali pema, alikuwa anaimba wapinzani wako wapi waje tu hapa tuwachinje. Alikuwa sio ina maana ya kuwachinja, kuwatoa roho.
Maanake wanyimwe kura, wasipate kura, wachinjiwe kwa kura. Sasa ukianza kusema wimbo wa ule ni kichochezi cha kumwaga damu, ni yako. Muuliza aliyesema alikuwa na dhamira gani? Mmekazana kila siku. Oh, kauli mbaya, kauli mbaya. Ni nani mwenye kauli mbaya? Mimi ndio mwenyekiti, niambieni. Hakuna binadamu aliyekamilika nafahamu. Na nimeasa kujikwaa ulimi ni mbaya, heri ujikwae kidole kuliko kujikwaa ulimi.